Roho ya manung'uniko. Hawaridhiki wala hawafurahii chochote. Leo tutaenda kuomba maombi ya kuishinda roho ya manung'uniko. Roho ya manung'uniko inazaa vitu vingi sana kwenye maisha yako ambavyo vyote vinaweza kuleta athari au hasara. Kama kuna Watanzania ambao wana furaha na nchi yao au hawana furaha na amani tulionayo, kwa hiyo watakuwa wamejaa na manung'uniko kwa sababu ya utawala uliopo, au hata mimi kuna wengine hawana furaha na mimi, hawatamani kuniona mimi na kuwa mchungaji wao. Ni roho ya manung'uniko, ni hasara ya manung'uniko. Kwa sababu mimi sina sababu unipende, kwa sababu mimi sio pesa. Kwa sababu kinachopendwa ni pesa na mwanamke, vitu viwili. Anapenda pesa, anapenda mke. Kwa hiyo wana wa Mungu, kuna hasara ya kuwa na roho ya manung'uniko na tunahitaji kuishinda. Ni roho kamili, na hii roho inasababisha magomvi mengi kwenye jamii tulionayo. Hali hii ambayo iliwakuta wana wa Israeli na wakashindwa kufika Kanaani. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 16 mstari wa 2 na wa 3, sikiliza neno la Mungu linavyosema. Na mkutano mzima wa wana wa Israeli ukamnung'unikia Musa na Haruni huko barani. Wana wa Israeli wakawaambia, laiti tungekufa kwa mkono wa Bwana katika nchi ya Misri, hapo tulipoketi karibu na zile sufuria za nyama, tulipokula vyakula hata kushiba, kwani umetutoa huko na kututia katika bara hili ili kutuua kwa njaa kusanyiko hili lote. Manung'uniko yale ambayo walikuwa wananung'unikia Musa na Haruni hayakuwa ya kweli, ila akili zao zilikuwa zimejaa utumwa. Unajua mtu ukishazoelea kutawaliwa au kuwa mtumwa wa jambo fulani, hata kama mtu anataka kukutoa kwenye huo utumwa, unaona kama mtu anakuonea. Tunahitaji leo tupone hiyo roho ya manung'uniko. Na wengine wanamnung'unikia Mungu hapo, kwa nini amewaokoa? Pengine umelala njaa siku moja, unadaiwa kodi ya nyumba, unasema ulokole huu umesababisha mimi nipoteze. Hujapoteza. Hujafanyaje? Unajua Mungu ameificha siri yake kwenye neno la wokovu. Unapookoka uone matokeo ya haraka juu ya kile ambacho unakitarajia ukipata. Mungu anakuangalia jinsi ambavyo unajitoa kwa moyo wako wote kwa ajili ya maisha mapya ya wokovu kwenye ufalme wake, ili aweze kukulisha, kukutunza na kukuhifadhi katika kila eneo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona wana wa Israeli hakuna mtu aliyewaamrisha watoke. Mungu alimwambia Musa awaambie waende wakamtumikie, na wakakubali wenyewe kwenda kama wewe ulivyokubali kuokoka. Sidhani kama kuna mtu alikuja nyumbani kwako akakufunga kamba na akakuchapa na mijeredi akasema nenda kwa Mwemezi kule akuhubiri uokoke. Kila mtu alikuja mwenyewe. Umekubali mwenyewe kuokoka, umekubali kujitiisha kwenye mamlaka ya kiungu. Ndivyo ilivyokuwa wana wa Israeli, walikubali wenyewe kwenda jangwani wamtumikie Mungu ili waingie kwenye nchi ya Kanaani, lakini walipofika jangwani ile njia ikawa ndefu, wakaanza kunung'unika. Pengine na wewe njia yako ni ndefu na umeanza kunung'unika au kunung'unikia baadhi ya mambo ambayo unayaona yanakuchelewesha. Na unapoona magumu kwenye maisha yako, usimtupie lawama kiongozi wako au mume wako au mkeo au baba yako.
Na tunaona hapa wakawatupia lawama wakina Musa na Haruni. Kwa nini walinung'unika? Kwa sababu ya ile njia. Njia tunayoendea, zamani tulikuwa na wimbo ule unaimbwa, njia ile ni nyembamba waiendayo ya kwenda uzimani, ina mapito. Lakini njia pana ni kwa ajili ya wapotevu. Kuna mambo ya haraka haraka, kuna mafanikio ya haraka haraka ambayo si ya kudumu. Leo nilikuwa nafundisha nikasema, jana na leo nikasema, kitu chochote ambacho mwanadamu anaweza akakiwekea tumaini au tegemeo ni mfu. Lakini kama utamtegemea Mungu, maana yake ndani ya Mungu kuna uzima. Kuna uzima na amani, si ndio? Na watu wengi wanategemea watu, wanategemea mtu, wanategemea vitu. Hatimaye kuna hasara ya kunung'unika. Hali hii iliweza kumkuta Musa mara kwa mara kwenye safari yao ya kuiongoza jeshi la Bwana kuelekea kule Kanaani. Na hata mara kwa mara tumekuwa tukikutana na manung'uniko ya namna hiyo kwenye huduma au kwenye shughuli mbalimbali, tunapoamua kuchagua viongozi au kuwa na viongozi. Tumeona tumemaliza uchaguzi, kuna wale ambao hawakuridhika, wakasema tumeonewa, tumeibiwa kura zetu na maneno mengi kadha wa kadha. Sisi tulienda kupiga kura asubuhi tukajiondokea, au huyo mume uliye naye. Mara zote nimekuwa nikipokea taarifa za wakina mama, mwanaume huyu sasa hivi aniletei matumizi, ameanza kuwa mlevi, ananiachaniza kabisa, amenitelekeza na watoto. Sasa namuuliza, wakati ule mnapendana hakukuwepo na manunguniko. Sasa hivi mwanaume kaona labda umeanza kuchoka choka, sasa ameanza kutafuta njia nyingine ya kutafuta weupe weupe. Si kwamba na support, nataka kuzungumzia dhana ya kwamba manunguniko yanazaliwa na nini na yana hasara gani kwa ajili ya manunguniko. Kwa hiyo tunaona kama wewe uliamua kuolewa, ni lazima ukubali. Ndio maana kuna mtu anaimba ule wimbo unasema hilo ni chaguo lako, hilo. Si mnausikiaga ule wimbo? Hilo ni chaguo lako, huyo ni chaguo, tena wanamuonyesha. Na wewe hapo una mwenya mwenya, unalinga kabisa na madaa. Ukishaingia kwenye ndoa unasema ninajuta kuolewa. Hata kuokoka watu wananung'unika na wanajuta kwa nini wameokoka. Wako watu wengi ambao tumekuwa nao toka tumeanza huduma kule, lakini utashangaa kilichowatoa kanisani ni manung'uniko. Na pengine kuna mtu hapa ananung'unika, ndio maana ujumbe huu umekuja hapa sasa hivi ili ukusaidie usiendelee kunung'unika ukatoka. Ukitoka utapata hasara wewe, sio mimi wala sio Mungu, na jamaa yako ndio itapata hasara. Kwa hivyo ukiamua wewe kuokoka, lazima ukubali yote, na unapokubali yote ukaendelea kumtegemea Mungu, ndipo utakapoona njia yako inanyooshwa na mapito yako yananyooshwa. Kitu ambacho kinatakiwa ni uvumilivu, ambalo ni tunda la Roho. Tuna mambo mengi ambayo tunakutana nayo sisi kama viongozi. Kuna vitu ambavyo vinakera, vinaudhi, inabidi ukubali, kwa sababu watu hao kuwaleta wewe, wamekuja, Mungu amewaleta, na Mungu anataka uvumilivu, uwavumilie kulingana na tabia zao. Hakuna mtu ambaye yuko 100% yuko mkamilifu. Wote tuna madhaifu mengi. Ni kweli sio kweli? Unaweza ukaoa mwanamke ukajua akakamilika, akiingia jikoni akaleta chakula, kama ndio mara yako ya kwanza kula chakula kibichi, Basi inabidi ukile, alafu mwambie mke wangu leo chakula kimeiva sana, na umshukuru kwa ajili ya chakula kilichoiva, wakati huku wewe unanung'unika huku moyoni. Usimwambie kwamba mama umepika chakula kibichi, utaonekana una gubu. Kwa hiyo uvumilivu ni tunda la Roho ambalo tunalihitaji kumwomba Mungu atusaidie, hasa sisi wa Tanzania. Maana kuna mambo mengi ambayo tunakutana nayo, hali ya maisha ilivyo, na kulingana na hali ilivyo, watu wengi wanaweza wakawa wananung'unikia viongozi, wananung'unikia labda sisi hatuombi sawa sawa na mapenzi ya Mungu, ndio maana watu hawajafanikiwa, hawajapata pesa. Pesa haziombwi. Pesa haziombwi. Huwezi kumwambia Mungu naomba pesa akupe. Mungu anakupa nguvu za kupata pesa. Mungu anakupa nguvu za kupata utajiri. Hakupi pesa. Mungu hagawi pesa. Na kama maombi yako yote ataelekezea kumwomba Mungu mtaji, kumwomba Mungu pesa, usipozipata unaweza ukaacha wokovu. Ndipo watu wakamnung'unikia Musa wakisema, tunywe nini? Tunywe nini? Wanauliza Musa wanywe nini, wakati na Musa naye anasikia kiu. Si kwamba Musa alikuwa sio mtu au hakuwa binadamu, alikuwa binadamu kama wao, lakini walianza kunung'unika. Wanamwambia tunywe nini? Na wanaona wote wako jangwani. Pengine umeolewa, una mume, mume wako pengine hana kazi. Sasa ukimwangalia na yeye anakuangalia, ukilia na yeye analia. Alafu unaanza kumwambia ni mwanaume gani hili? Hiyo ni shida ndani, na wewe toka sasa katafute. Sasa unabaki kumzodoa, unasema mwanaume gani? Kumbe na yeye yuko kwenye hali ngumu na anatarajia labda Mungu atende muujiza aitwe kazini. Wewe unaanza sasa, utaliacha, liache. Lakini kila mtu anakuwa na shida au mahitaji. Na leo nilikuwa nafundisha ni nini kinachoongoza maisha yako. Wangapi wamesikiliza ujumbe huu? Wengine wamsikilize, labda wanafunzi wanakuwa Dar es Salaam. Kitu gani kinachoongoza maisha yako? Manung'uniko, malalamiko, matatizo. Kuna wengine matatizo ndio maisha yao yanayowaongoza. Na hapa leo nimeona nije nizungumzie swala hili la manung'uniko ambalo linasababisha hasara. Tutaziona hasara za manung'uniko. Tumuombe Mungu tusije tukanung'unika hata siku moja. Hata kama hujatendewa chochote, hata kama hujaridhika, wewe vumilia mpaka mwisho. Na uvumilivu unalipa. Usione watu wanakuja kuwa viongozi au wanakuwa matajiri, wamepitishwa kwenye maeneo magumu ya moto kwa sababu ya uvumilivu wao. Wana wa Israeli wakamuuliza Musa, tunywe nini? Katika manung'uniko yao yote, kitu ambacho Musa alikifanya, alimlilia Mungu na Mungu akamsikiliza, akawasaidia, akawapa maji. Tunajua habari ya maji kutoka kwenye jiwe. Kwa mfano kama hapa mimi ndio Musa, sasa nyie mnadai maji. Mungu anasema chukua fimbo ulionayo mkononi, pengine hii maiki ndio fimbo. Anasema piga. Mnaanza kuona maji yanachuruzika hapa. Mnashangilia, mnakunywa maji. Mkishamaliza kiu ikiisha, mnaanza kusema mbona hajatupa mkate huyu? Amewapa mkate, mkimaliza mnasema mbona hajatupa nyama? Tulizoea kula nyama za Farao kule na masufuria yaliyojaa biriani na vitunguu saumu na matango. Huku mbona tunakula nyama peke yake na mkate na maji, hatujanywa soda. Na kuna watu wananung'unikia hata visoda kwenye maharusi. Akiwekea kipande kimoja cha nyama, mdomo unafika huko. Yaani unashangaa, unaona watu wamenuna, niko sawa tu. Utapata ugonjwa wa moyo. Yaani tunahitaji kukaa katika hali zote, wana wa Mungu, tusinung'unike au tusinung'unikie chochote. Unaweza ukasema leo ni siku ya ibada ya maombi, mbona anaanza kutufundisha habari za manung'uniko? Mnanung'unika, ndio maana Roho Mtakatifu ameleta ndio somo hili. Kuna kitu mnanung'unikia, aidha nyumbani au kwangu mimi. Vile vigari alionunua, angenunua vyeupe, si watu wanataka vyeupe, vyeupe.
Una uwezo wa kuvitunza hapa. Bwana Yesu asifiwe. Pale ameweka manini yale, unataka tuweke manini? Sasa mimi si ndio mwenye maono. Nikiona yapendezi siku moja tunayabomoa tunaweka vioo. Kwani kuna shida gani? Tunaweza kubadilisha tu maisha yetu. Kwa hivyo manunguniko yana hasara. Na ilifika hatua Mungu hakuweza kuchukuliana nao na watu hawa, hivyo Mungu aliamua kuwaangamiza. Umeona hasara za manunguniko? Unaweza kunungunikia kitu kidogo, lakini Mungu akakosa kuchukuliana na wewe akakuua. Kuna vitu vingi kwenye Biblia ambavyo Mungu alivifanya, ukiviangalia utacheka. Mtu mmoja akawa amemchukua binti kulala naye. Mungu alitaka amzalishe, yeye akatoa nje, akapaisha goli. Mungu akamuua. Unajua vitu vingi unavyoviona vina mantiki kwa Mungu. Kitu chochote unachokifanya ukifanye kwa kudhamiria, ukimaanisha. Ukisoma kitabu cha Hesabu sura ya 14 mstari wa 27 na 29, Mungu anauliza, je, nichukuliane na mkutano muovu huu ulioninung'unikia hata lini? Mungu anachoka kelele za kunung'unika. Kuna maombi ya kumnung'unikia Mungu hapa. Kuna watu hapa hawajaja kumuomba Mungu, wamekuja kunung'unika kwa sababu ya hali zao walizonazo kwenye mapito wanayoyapitia. Kuna mtu hapa hajapata ujauzito, anasema mbona wenzangu wanapata, mimi nimemkosea nini Mungu? Tayari umeshamkosea Mungu. Subiri wakati wako. Kuna Isaka wako anakuja, kuna Yakobo wako anakuja. Watu wamekaa miaka 12 kwenye ndoa na wamekuja kupata watoto. Miaka 10 na kitu wamepata watoto, miaka 7 wamepata watoto. Pengine una miaka 4, 5, unaanza kunung'unika, unatembea umeinama, unatembea unanung'unika, mwishowe mioyoni mwako unapata uchungu. Na Mungu anasema nimesikia manung'uniko yao. Kumbe huwa Mungu anasikiliza. Mungu akaapa kuangamiza jangwani. Na si kwamba Mungu hakufanya hivyo, aliapa na akatenda, akawaua. Ukienda ile Hesabu 21 mstari wa 5 na wa 6, wakarudia tena wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Na maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zina kinai chakula hiki dhaifu. Chakula kilichotoka mbinguni wanakiita dhaifu, maana kile hakikulimwa kwa mikono ya wanadamu na wala hawakuchinja wenyewe kwa mikono yao, ila Mungu aliamua kuwalisha chakula cha mashujaa, mana kilichoshuka kutoka juu mbinguni. Lakini wakamnung'unikia Mungu. Bwana akatuma nyoka wa moto wakawauma, na watu wengi wakafa. Umeona? Kwa hivyo unajua, unaweza ukawa umeokoka. Ukiokoka usije ukafikiri ukikosea Mungu hawezi kukuua. Yeye ndiye anayeua, yeye ndiye anayeuisha, yeye ndiye anayejeruhi, na yeye ndiye anayeponya majeraha. Yeye ndiye anayeganga majeraha. Mungu huua, Mungu ndiye anayeumiza, akiruhusu kukuumiza na kuumiza. Kwa hiyo makini sana usije ukapoteza kila ambacho Mungu amekwisha kupatia. Na hasa wokovu ambao tumeupokea kwa gharama. Mnajua maisha tuliyoyaishi huko nyuma ni maisha magumu mno, maisha ya mateso sana. Leo umepokea neema hii bure, alafu leo unaipoteza hiyo neema, kuja kurudi. Unajua mtu kisha okoka alafu ukaupoteza wokovu, kurudia ni kazi. Sisi ndio tulipata bahati Tuliokoka tukacheza cheza tukachezea, lakini Mungu alipoamua kuturudisha kwa viboko tulipigwa. Na wewe usije ukapigwa ukapoteza viungo ukapoteza macho, ndio urudi tena kwa Yesu mwambie nataka kuokoka mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie mpendwa wangu, yamkini Mungu anatuvumilia kwa manunguniko ambayo tumekuwa tukinungunika, manunguniko ambayo tumekuwa tukiyatoa. Lazima tuliangalie kusudi la Mungu. Nimesema hivi asubuhi, kusudi la Mungu halifungwi na muda wako ulioupoteza. Kusudi la Mungu halizuiwi na maisha mabaya uliyoyaishi. Mungu ni bingwa au mtaalamu wa kutengeneza mambo mapya kwa ajili yako. Mungu ni mtaalamu wa kuanzisha maisha mapya au mwanzo mpya. Pengine umekosea katika safari yako ya wokovu ambao umeokoka toka umeokoka. Kuna mambo ambayo umeyaishi ambayo yako kinyume na mapenzi ya Mungu. Lakini Mungu ambaye ni mtaalamu au bingwa wa mambo mapya na kuanzisha mwanzo mpya, wewe rejea kwa Mungu, tengeneza upya na Mungu ili aanzishe jambo jipya, aanzishe mwanzo mpya. Maana tumesaza siku chache kumaliza mwaka wa kushangaza. Sasa ukinung'unika unaweza ukapoteza kila kitu ambacho wewe ulikigharamia. Kwa mfano, umekuja hapo, umejitolea, umejenga kanisa, umetoa pesa zako, hujajenga hata nyumba, hujanunua hata kitanda, lakini mtaji wako wote umeuweka hapa. Si ni kweli? Hapa hatujauza vitu vingi tukajenga hii nyumba. Ni kweli au sio kweli? Lakini umeisha invest kiasi hicho, unaona ni vya bure, ni vya nini hivi, ni bora niache. Nilikuwa na tafsiri maisha. Watu wengi hawajui maisha. Maisha yana mwanzo na mwisho. Maisha ni uhai wa mtu mpaka anapofikia mwisho wake, ndio maisha yanaishia hapo. Lakini kuna umilele kwenye maisha ya mtu ambapo amekuwa amempokea Mungu au ameishi na Mungu katika neno lake, ndipo anapata uzima wa milele. Maanake anajitengenezea maisha ambayo hayana mwisho. Katika uaminifu wako wote unapomtegemea Mungu siku zote za maisha yako, asubuhi, mchana na jioni, hata kama umejikwaa kwa namna moja ama nyingine, bado utaendelea kumtegemea Mungu kwa 100% ili maisha yawe na thamani. Na nimesema hivi, kama hakuna Mungu kwenye maisha yako, maisha hayana maana. Na kama maisha hayana maana, maana yake wewe huna malengo kwenye maisha yako. Malengo au lengo la Mungu la wewe kuishi ni kumpokea yeye awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili maisha yako yawe na maana. Maana yake Mungu ana lengo. Haleluya. Wana wa Mungu, mara nyingi tumekuwa tukijisahau. Tunapofanikiwa tunajisahau, tunapopata matatizo tunajisahau. Kwa hiyo yale matatizo ndio yanageuka kuwa maisha yetu kutuongoza. Misukosuko ndio inageuka maisha kutuongoza. Changamoto ndizo zinageuka kutuongoza. Watu ndio wanageuka kutuongoza badala ya Mungu na neno lake. Kwa hivyo unapopoteza mwelekeo ukaanza kuangalia vitu, watu, unakuwa mfu. Maanake maisha yanakuwa hayana thamani kwako. Haleluya. Kwa hivyo Mungu amekuvumilia sana. Ni kweli au sio kweli? Wengi hapa mnanung'unika, mimi niwaambie, yaani hakuna mwanadamu asiyenung'unika. Liangalie kusudi la Mungu lililoko kwenye maisha yako. Wewe unajua kusudi la Mungu lililoko kwenye maisha yako. Tambua kuishi ni safari ndefu. Kuna milima, kuna mabonde. Ndio maana ya maisha ambayo yana mwanzo na mwisho. Ili maisha yawe na maana, ni lazima ukutane na mambo hayo: milima, mabonde, misukosuko, ila isichukue nafasi ya Mungu kuyaendesha maisha yako au kuyaongoza maisha yako. Unachotakiwa wewe ni kumwangalia Mungu.
Nimesema hivi, maisha yako kama hayana Mungu hayana maana. Na kama huna Mungu maana yake huna lengo. Na kama huna lengo maisha yako hayana thamani. Kwa hiyo lazima ujue kwa nini Mungu ameniumba. Kwa nini Mungu ameniweka hapa. Nimesema maisha bila malengo hayana maana. Na wewe hapa kuokoka kuna malengo ambayo ulionayo ili uweze kufikia uzima wa milele. Si ni kweli? Nataka mke wote hapa tunatarajia kupata uzima wa milele, sio kwenda mbinguni. Uzima unaanzia hapa, umilele unaanzia hapa. Nilikuwa natoa mfano nikasema, tuliulizwa swali kwamba wewe mtazamo wako ni wa kitambo au ni wa umilele? Watu wengi hawajui maana ya kitambo na umilele kikoje. Unapoishi duniani bila kujua kwa nini unaishi, maana yake unaishi maisha ya kitambo, ya kufa. Lakini unapokuwa una maisha ya umilele, unatazama mbali kama tai. Muombe Mungu akupe macho kama ya tai ya kuona vitu vilivyoko mbali. Haleluya. Kuona maana yake wewe unatarajia mambo yaliyo mbali. Na ndio maana imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Tunapofundishwa habari za Mungu, kwa sababu Mungu hatumuoni kwa macho, si ni kweli? Hakuna mtu ambaye anaweza akasema mimi nimemwona Mungu kwa macho kabisa. Utakuwa umeona shetani na majini, hujamuona Mungu. Mungu haonekani kwa macho ya nyama. Haleluya. Tunamuona kupitia neno lake alilonena kwa ajili yetu, na hilo neno linatufanya tuishi, kwa sababu neno la Mungu ni uzima, na tunapolipokea linatuondolea matatizo yetu, magonjwa, vifungo. Sasa Mungu anapotenda tunasema Mungu, tumemuona Mungu. Mungu anaonekana katika kazi zake, matendo yake, uponyaji wake, uzima ambao tulikuwa hatuna. Ndio tunasema tumemuona nani? Mungu. Haleluya. Kwa hivyo lazima uwe na hakika ya kuliangalia kusudi la Mungu katika maisha yako. Na lazima utambue kuishi duniani ni safari ndefu. Ni safari, ni kweli sio kweli? Mimi nilikuwa nazungumza pale kwenye redioni wakati nafundisha, nikasema hiki ninachokifanya nimeanza kukitafuta, yani safari ya kutafuta hiki ninachokifanya leo. Nilikuwa napiga mahesabu karibu miaka 40. Ninahangaikia hicho kitu. Sasa leo ninakifanya, watu ambao hawajui kwamba kuna gharama ambazo nilipitia wanafikiri nilidondoka tu hivi. Hakuna mtu ambaye anaweza kudondoka kutoka mbinguni, lazima azaliwe kutoka kwa mwanamke na afike duniani, aliye, aumwe mbu, aumwe malaria, wampeleke hospitali, wamfanyie na chanjo na kadhalika. Vitu vingi unavipitia. Kwa hiyo maisha ya uzima wa milele yana safari. Maisha ambayo Mungu ameweka kusudi la mtu kwenye maisha yake yanaambatana na vitu mbalimbali. Safari ambayo ina milima na bonde. Hatuwezi kuokoka eti tunang'ang'ana kwenda mbinguni. Unaenda kufanya nini? Kazi uliyopewa hujafanya. Ndio maana tunajenga haya majengo. Hatujengi majengo ili tukae humu humu. Tunajenga mahali ambapo ni kituo cha kuandaa watu, maisha yao, ufahamu wao, wajue tunapotoka hapa tunaenda wapi. Ndio maana tunakuwa na neno la wiki, neno la siku, neno la mwaka. Yote hayo ni maandalizi ya kukuandaa wewe mwaka unapoanza, kuna kitu gani Mungu anaenda kufanya. Mwezi unapoanza kuna nini kinachokwenda kufanyika. Siku inapoanza kuna nini kinaenda kufanyika. Kwa hiyo Mungu anatuandaa katika mazingira yote, ili tunapokuja kukutana na hayo mambo, basi tujue kwamba Mungu yuko pamoja nasi, wala usianze kuangalia matatizo yasikuendeshe wala matatizo yasiyo maisha yako. Kwa hiyo usije ukanung'unika na ukajuta. Unajua kujuta ni manung'uniko.
Mungu anasema kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 23 mstari wa 10, anasema Mungu si mtu aseme uongo. Alilolinena analifikiriza, alilolisema analitimiza. Kama amesema atakuokoa na watesi wako, atakuponya na mitego ya mwindaji, atakuponya, atakuokoa na mitego ya mwindaji. Mungu akisema atakuponya, anakuponya. Mungu hajuti kama mwanadamu. Wewe unajuta kuzaliwa kwa sababu wewe ni mwanadamu. Mungu hajawahi kujuta na hatajuta kwa ajili ya kukuumba na kukuokoa ukafanyika kuwa kiumbe chake au mwana wake, maana amekununua kwa thamani. Mungu akubariki sana kila wakati inapobidi uikatae roho ya manunguniko. Kataa kunungunika. Na hasa wamama mlioolewa, msinungunike juu ya jambo lolote. Nawapenda sana wamama, ndio maana nakazia wakina mama walioko hapa. Usije ukapoteza kibali chako kwa kunungunika. Ni kweli wakati mwingine unaweza ukatendewa mambo mabaya, ukaonekana kama utendewi haki, lakini unaponungunika unamzibia mume wako kufanikiwa. Mwanamke akianza kunungunika, kazi ya mume wake inakufa, biashara inakufa, huduma inakufa, na ikifa utalala njaa, maana wewe umeshindwa kusimama kwenye nafasi yako. Mmenielewa na Mungu? Hakuna kitu ambacho Mungu anakiangalia kama machozi ya mwanamke. Mwanamke akianza kuomba tu na kumwambia Mungu, huyu mwanaume amenichosha, maombi yake yanazuiliwa. Kwa hiyo msipende kunung'unika. Waombeeni wanaowaudhi, wabarikini wanaowalaani. Ndio Biblia inavyozungumza. Hata siku moja usije ukakosea ukanung'unika. Ni kweli eh? Kwa hiyo Mungu akubariki pale ambapo inapobidi uikatae roho ya manung'uniko katika maisha yako. Unapopitishwa kwenye majaribu kidogo, unajua mtu anaweza akapitishwa kwenye majaribu kidogo, yaani akawa kama amechanganyikiwa. Na unapoanza kuchanganyikiwa kwa sababu ya majaribu madogo unayopitia, unaweza ukakufuru na ukaona kwamba Mungu hayupo. Pale ndipo utakapoanza kuitwa mpumbavu, kama Zaburi ya 19 mstari wa kwanza inasema, mpumbavu amesema hakuna Mungu duniani. Pale ambapo unaanza kusema Mungu yuko wapi, tayari unaitwa mpumbavu. Unapoteza kila kitu, unapoteza haki zako. Simuona hata viongozi wengine ambao rais alikuwa amewateua, wakianza kunung'unika tu wanapoteza kazi, baadaye wanaanza kumsumbua. Tukumbuke baba, tukumbuke. Nani alikwambia uondoke? Kwa mfano ulikuwa kwenye ndoa, unaamua kuacha mume wako, unakimbia eti unaenda kutafuta maisha. Unaenda kule unakutana na gaidi mara 10 ya yule uliyekuwa naye. Unaanza kumwambia sasa mume wangu, sasa mimi naona unirudie. Sasa unarudi kufanya nini? Si ulikataa? Na Mungu anakuangalia uvumilivu wako, uvumilivu wako. Amen. Kwa hivyo usije ukakufuru ukasema Mungu hayupo na ukatoa maneno ya kufuru mbele za Mungu. Haleluya. Kabla hujaanza kunung'unika kwa habari ya hayo unayoyapitia kwenye maisha yako, hebu jaribu kutafakari ulipotoka na hapo ulipo. Hivi hujaanza kukaa kwenye kioo ukajiangalia? Nani ana kioo kikubwa pale nyumbani kwake? Mwenye kioo kikubwa ambacho akisimama hivi anajiona. Mmoja. Mtaenda kujiangalia kwa hapa. Kama una au njoo pale ofisini kwenye madirisha yale vioo makubwa, uende kule nyuma ili nisikuone. Jiangalie ulivyo, nachukua kapicha kako kale ka miaka ile ulipo kabla hujaokoka. Ulishawahi kuangalia picha ya zamani? Mlishawahi kuiangalia picha ya zamani? Mimi hata kama utanikosea, mara zote huwa mimi nanyamaza. Sipendi sana kuruhusu hali hiyo iweze kunitokea, kwa sababu naweza nikapoteza kila ambacho Mungu amekusudia kunipa au kila ambacho nimekushapokea. Haleluya. Kwa hivyo kabla hujaanza kunung'unika, angalia mahali ulipo Angalia pale ulikotoka, ili usianze kuinua kinywa chako kwa ajili ya kujitafutia laana isiyokuwa na sababu. Hivi unatambua pumzi ulionayo leo ni jambo la kusema Mungu asante. Kuna wengine hawajaamka asubuhi wakamwambia Mungu asante hata kwa pumzi hii ninayovuta. Asante Mungu kwa sababu ya miguu yangu hii inasimama. Sisikii kutetemeka, sisikii kutetema, sisikii maumivu, na kushukuru Mungu nasema asante. Mtu akiamka hapa anaanza kuwaza matatizo yake. Hivi haya matatizo yataisha lini? Pumzi unayovuta mpaka unazungumza habari ya matatizo, umeipata wapi hiyo nguvu ya kusema habari ya matatizo? Ulishawahi kukaa ukamshukuru Mungu asubuhi tu na Mungu anasema asante kwa pumzi hii? Uliwahi kuamka? Wewe unaanza nayo, aliyekukosea ndio unaanza naye. Na kama ni mume wako sasa unaanza kumtumia message, nimekaa huko, ninafanya umalaya, nitakufa huko, Mungu aje anipige. Hii jamani, si ushukuru kwanza kwa pumzi. Akina mama kwa kuandika message, wanaandikaga message si vidole vyao kama waliwekwa kompyuta. Lione kwanza ni mwanaume gani? Lelelele, limeniacha, limetelekeza familia. Lelelele. Hii. Mshukuru Bwana kwa ajili ya pumzi. Mwambie asante. Kama asubuhi ulikuwa hujamwambia Mungu asante, sema sasa hivi. Kumbe mlikuwa mjaomba, mjamshukuru Mungu. Haleluya. Kwa hivyo ni muhimu sana umwambie Mungu asante. Na hujajiuliza kwa nini majaribu unayoyapitia na hayaishi. Kuna watu ambao majaribu huwa hayaishi. Hawajiulizi kwa nini majaribu hayaishi. Mliwahi kujiuliza? Mliwahi kujiuliza kwa nini majaribu yenu hayaishi? Sasa ngoja nikwambie. Tambua kwamba hayo sio majaribu, bali ni adhabu, na Mungu anaachilia kwako kwa sababu ya kunung'unika. Sio majaribu. Ni nini? Ni adhabu. Mwambie jirani yako, ni adhabu hiyo. Wakati mwingine majaribu ambayo unaita majaribu unayopitia sio majaribu, ni adhabu. Nini? Nani anapenda kupewa adhabu kila siku? Yupo? Sasa ili adhabu zisiachiliwe kwako, acha kunung'unika. Acha kumnung'unikia Mungu. Wewe mwambie asante Mungu, ni mapenzi yako mimi niishi maisha ya amani, maisha ya baraka, maisha ya furaha, sio maisha ya majuto, maisha ya mchaka mchaka. Na sio wa kwanza mimi kupata ajali, sio wa kwanza. Kuna watu wamepata ajali wakafa, kuna waliopoteza viungo. Pale Tabora nilikuwa ndio ni mgeni. Mtoto mmoja alikuwa mtoto wa afisa usalama wa taifa, akawa amechukua gari la baba yake akaendesha, sio alikuwa anaenda wapi, vioo vikamtoboa macho. Gari hajapewa, anajua kuendesha lakini kaiba. Cha kwanza ni macho kutobolewa, viungo vyote huko akapona, macho yote yakapotea, walishona kabisa hivi. Unaweza ukafikiri kazaliwa bila macho. Sasa majaribu ya namna ile, pengine ni mtoto wako kaiba gari. Kuna wengine walishapoteza watoto. Kuna ndugu mmoja hakujua kwamba mtoto wake ametoka ndani anamfuata. Wakati anarudisha gari nyuma akamkanyaga mtoto wake. Sasa hebu niambie, anasikia kitu bubu, anashuka kuangalia bebi wake mzuri kabisa. Jamani, nimeua, Baba alijua kwamba kuna mtoto nyuma. Pamoja na vioo, mtoto hakuonekana kwenye kioo, alipita kule nyuma. Na ndio maana wazungu sasa hivi magari wanaweka kamera nyuma, inaanza kusensi na kuambia kuna mtu, kuna shimo, kuna jiwe, kuna mti. Unasema ngoja nishike breki. Unashuka unaangalia. Piga. Kuja kuangalia ukuta ni mtoto wako ameanza kutambaa, anamfuata baba. Umeshamuua mtoto au umevunja miguu. Mtoto akikua akaambiwa baba yako ndiye alikuvunjaga miguu ulipokuwa mtoto, atampenda baba yake. Lakini je, kusudi la Mungu juu ya maisha ya mtu ni nini? Mambo yote hayo mamisukosuko, ndio maana nilikuwa nafundisha usiongozwe na vitu vibaya ambavyo vitasababisha uwe mfu. Kuwa mfu ni kuongozwa na matukio mbalimbali kwenye maisha yako. Ni sawasawa na kanisa letu hapa, mvua imechelewa, ninaanza kuitisha maombi. Jamani, tuishie maombi kwa ajili ya kuombea mvua. Kwa hiyo wewe unaongozwa na matukio. Mvua ikizidi, haya tuombe sasa, tufunge na kuomba, tusimamishe mvua. Baba, katika jina la Yesu, mvua imeleta maafa. Hujui kwa nini Mungu ameruhusu. Kuna watu wamekusudiwa wapate adhabu kupitia mvua hiyo. Kuna watu ambao wananufaika na mvua hiyo. Huwa mimi naona Dar es Salaam pale mvua ikinyesha, vijana wasiokuwa na kazi wanabebaga wamama. Wewe si upendi kubebwa na mume wako, lakini utabebwa na mwanaume ananuka na jasho, mvuta bangi, atakuvusha pale nani panaitwa nani mtaa nini Jangwani, anakubeba ananuka na mibangi bangi yake. Wewe unasema safi amenivusha, lakini wewe unakubali kubebwa na mwanaume. Kila jambo ambalo linakutokea kwenye maisha kuna sababu yake. Kwa hiyo ndio maana hutakiwi kunung'unika kwenye maisha yako. Amen. Na kupata wewe majaribu au kupitia kwenye mapito, kuna watu wengi ambao wanataka waone ushindi wako. Ulishindaje juu ya yale majaribu uliyokutana nayo? Haya, unaumwa leo. Kwa nini unaumwa? Haya, Mungu kakuponya. Anapokuponya kuna watu wanataka na wao wajue kwa nini umepona, umeponaje, nani aliyekuponya, shule hiyo. Na watu wanataka wapate mtaji kutoka kwenye majaribu uliyoyapitia. Sijui mnanielewa wana wa Mungu. Nini maana ya manung'uniko? Naweza kusema manung'uniko ni ile hali ya kulaumu, kulalamika kuhusu jambo fulani, kuhusu zile stahili au stahiki ulizokuwa unatakiwa kuzipata au mambo unayoyapitia. Unaanza sasa kusema, kwa nini mimi tu? Why not you? Lazima iwe wewe. Na kwa nini uombe wengine wapate hayo matatizo ulionayo? Kwa nini asiwe wewe? Muulize jirani yako, kwa nini isiwe wewe? Muulize, anasemaje? Hataki yeye kuguswa. Na kwa sababu hujamshukuru Mungu toka asubuhi kwa ajili ya afya hiyo ulionayo, umeamka unawaza chai. Kuna mwingine anaamka tu kitandani, anaanza kuwaza chai. Ikifika saa 6 yenyewe imeshaanza kuuma, anaanza kusema, jamani chakula kinachelewa. Hujamwambia Mungu asante kwa pumzi inayosababisha nije nile chakula. Usilalamike, usilaumu, usinung'unike. Mara nyingi mtu mwenye manung'uniko ni mtu ambaye hana shukurani mbele za Mungu au mbele za watu. Umeona? Kwa hiyo kuna hasara ya mtu kutoridhika na kila anachotendewa na Mungu. Kwa hiyo kama utaendelea kunung'unika, maana yake utapoteza vitu vingi kwenye maisha yako. Mtu wa aina hiyo anakuwa amejifungia baraka za Mungu au mbaraka wake kwa kuinua kinywa chake kulaumu watu, kumlaumu Mungu na hata watu ambao hawahusiki. Sasa ngoja nikutajie hasara za manung'uniko.
Moja, waweza kufa kiroho. Waweza kufa kiroho kabisa, ikiwa ninamaanisha kwamba hutaona upenyo katika maombi yako unayofanya, hutauona uwepo wa Mungu kwenye maisha yako, na uwepo wa Mungu utapotea kwako. Hata ukiombea huwezi kupata majibu. Jumapili, kama mnakumbuka, nilisema uwepo wa Mungu ndio mtu anatakiwa kuwa nao. Uwepo wa nani? Wa Mungu ndio mtu anatakiwa kuwa nao. Maisha yenye thamani ni lazima yawe na uwepo wa Mungu. Maisha yenye uzima lazima uwepo wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo ukifa kiroho unapoteza kila kitu, hata maombi utakayoombewa, hata akaja papa na kofia zake zile za kumeremeta akakuwekea mikono, huwezi kupata majibu. Hata akaja nani au wahubiri wakubwa, manabii wakubwa huko duniani ambao waliwahi kufufua wafu, hata Elia leo akirudi akaja kukuombea upati majibu. Hata Elisha akikuombea upati majibu. Kunung'unika kunaweza kumfanya Mungu asikupe kile ambacho ulitarajiwa kupewa. Hasa baraka za Mungu zinawakimbia watu, kwa sababu baraka zinatakiwa zimfuate mtu ambaye yuko kwenye uwepo wa Mungu, lakini wewe unapishana na baraka za Mungu kwa sababu ya manung'uniko yako. Tumeomba sana hapa toka kule 2015 tunaombea watu, lakini watu hawajawahi kubadilika hata siku moja. Ni wachache waliobadilika. Na jana nilipokea mgeni, sijui leo kaja, nilimwambia hivi, kama unataka kupona na ndoa yako na familia yako na watoto wako, waambie warudi kanisani. Eti kuhama pale kuja hapa, eti hapa ni mbali, kwa hiyo wanasalia nyumbani. Hivi kutoka hapo kuja hapa kilomita 1.5 ni mbali? Ni manung'uniko yamezaa matatizo. Sasa matatizo ndio yanajaa kabisa kwenye familia yako. Wakati ule ulipoamua kuja kanisani kuokoka na ukawa kwenye ushirika mmoja pamoja, mnaabudu pamoja, matatizo yalihama. Lakini unapoanza kunung'unika ukasema, ah, huko umeenda mbali, tungeenda Busoka ingekuwaje? Ndio tungepata kiwanja hapa, au kule Kitwana ungefanya. Kwa hiyo kumnung'unikia Mungu kunamfanya Mungu asikupe baraka alizokusudia kwenye maisha yako. Na watu wengi wamepishana na baraka za Mungu kwa sababu ya manung'uniko. Wengine hawaponi. Tatu, kumnung'unikia Mungu kunamfanya akuache kwenye hayo mateso unayoyapitia. Yaani baada ya kuachiliwa mema yaje juu yako, yanaachiliwa mabaya, unaendelea kukaa kwenye mateso. Nne, kunung'unika kuna kufanya hadi uzao wako upitie kwenye adhabu kutokana na manung'uniko yako. Yaani unazaa watoto na wao wananung'unika na wanaendelea kuishi kwenye adhabu. Haleluya. Twende Hesabu 14 mstari wa 26 hadi 38. Tuone uthibitisho kama tulivyosoma hapa kwa Ayubu. Twende kwenye kitabu cha Hesabu mstari wa 14. 14 mstari wa 26. Kisha Bwana akanena na Musa na Haruni na kuambia, je, nichukuane na mkutano muovu huu uninung'unikao hata lini? Nimesikia manung'uniko ya wana wa Israeli waninung'unikiayo. Waambieni, kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu Kama ninyi mlivyosema masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanya ninyi, nitakavyowafanyia ninyi. Mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili, na wote waliohesabiwa miongoni mwenu kama jumla ya hesabu yenu, tangu waliopata umri wa miaka 20 na zaidi, hawa wanaoninung'unikia. Hakika yangu hamtaingia ninyi katika nchi ambayo niliinua mkono wangu ya kwamba nitawaketisha humo, isipokuwa Kalebu mwana wa Yefune na Yoshua mwana wa Nuni. Lakini watoto wenu ambao mlisema watakuwa mateka, ndiyo nitakaowaleta na kuwatia ndani, nao wataijua nchi ninyi mlioikataa. Lakini katika habari zenu, mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili. Kisha watoto wenu watakuwa wachungaji jangwani muda wa miaka 40, nao watachukua mzigo wa uasherati wenu hata mizoga yenu itakapoangamia jangwani. Kwa hesabu ya hizo siku mlizozipeleleza ile nchi, yaani siku 40, kila siku itahesabiwa mwaka. Umeona, waliipeleleza nchi ya Kanaani siku 40. Mungu anageuza siku inageuka kuwa mwaka. Kwa hiyo watatembea jangwani miaka 40 mpaka wafe wote, mizoga yao izikwe jangwani. Mnanielewa hapo? Mmeelewa? Mmeona adhabu Mungu anayoachilia kwa watu wanaonung'unika, si ndio? Mimi Bwana nimekwisha nena, hakika yangu ndilo nitakalolitenda mkutano muovu huu. Wote waliokusanyika juu yangu wataangamia katika nyika hii, nako ndiko watakakokufa. Kisha hao watu ambao Musa aliwatuma waipeleleze nchi, waliorudi na kufanya mkutano wote kumnung'unikia kwa walivyoleta habari mbaya juu ya nchi. Wana wa Israeli makabila 10 ndiyo yaliyopeleka habari mbaya kwa wana wa Israeli, wakaanza kumnung'unikia Mungu na Musa, na miongoni mwao ndio waliokufa wakina Kalebu mwana wa Yefune na wakina Kalebu mwana wa Yefune na Joshua mwana wa Nuni, ndio kizazi kilichosalia kati ya makabila 12 ya Israeli. Hawa walipeleka habari mbaya. Ukisoma pale Hesabu 13 utaona wanawapelekea habari mbaya, watu wote wanapomoka. Kama wewe unavyopenda kusikia habari mbaya. Wengi humu kanisani wanapenda kusikia habari mbaya, na hizo ndizo wanazozishikilia, na hizo ndizo zinageuka kuwa ndio Mungu wao, ndio Yesu wao. Matatizo mabaya, mambo mabaya wanapoyasikia ndio yanachukua nafasi yao katika maisha. Badala ya kumuishia Mungu na neno lake, wanaishia maneno ya habari mbaya, yanawapomosha, yanawaondoa kwenye imani, wanazoofika, mwisho wanamwacha Mungu, alafu mateso yakija wanasema Mungu hayupo. Utapigwaje? Utakomaje? Wana wa Israeli walifanyaje? Walifanywaje? Lakini Ayubu anasemaje? Ukimrejea Mwenyezi unafanyaje? Uko tayari kumrejea Bwana? Uko tayari kumrejea Mungu ili akujenge? Mungu yuko tayari kukusaidia, kukutoa kwenye taabu zako. Nao wakamlilia Bwana, naye akawaponya na taabu zao zote. Uko tayari Bwana akuponye na hizo taabu zisiwe maisha yako? Kwa sababu maisha sio matatizo, ila matatizo yanaweza kukuongoza kwenye maisha ya matatizo. Hata wengine sio wagonjwa hapa, ni mawazo. Wananung'unika, wanakosa usingizi. Wengine wanaamka asubuhi mili inauma kama wameichemsha kwenye moto. Mnatizamana, si ni kweli?
Kuna watu hapa wamelala na umwa vichwa. Vinagonga kweli kweli, sema kichwa kinataka kupasuka. Kwa nini Mungu aruhusu hayo matatizo yaje kwako? Kwa hiyo manung'uniko ni ile hali ya tabia ya mtu kutoridhika na jambo ambalo anategemea kulipata. Kwa mfano, watu wengi hapa, tumeomba sana. Mwaka jana wote nilikuwa sikosi mimi Alhamisi na Ijumaa. Angalia sasa. Wenzangu wanasimama kushuhudia. Mbona mimi sijapata? Inakuwaje hao wanashuhudia? Manung'uniko hayo. Wewe unataka wewe ndio upate hayo majibu. Wewe kama una imani kwa Mungu, hakupi. Mungu anapendezwa na mtu mwenye nini? Na hata wengine mngetamani na nyinyi mje mkae hapa kwenye vigae angalau uonje onje. Kesho tutafanya mazoezi, kesho tutapanga viti huku. Nitahubiri nikiwa natizama huku. Si mnatosha? Utafikiwa tu, vigae vitakufikia. Tutaviweka mpaka huku. Na viti hivi pengine vitakuwa ndio mwisho. Tukishalimaliza hili jengo, viti vya plastiki pengine vitakuwa ndio. Tutatengeneza viti kidogo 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 vya kisasa. Ukikaa hata kulala usingizi ulale, kitakuwa kinakuwa kabisa. Wewe subiri tu. Tutapatengeneza pale pazuri, yani ukikaa humu hata maombi yako yatakuwa mengi. Baba, katika jina la Yesu, naenda mlimani, unashinda mlimani, unapiga makelele, Mungu anakushangaa hii. Njaa, unajua na njaa nayo ina maneno mengi, unakuwa na maneno mengi. Mtu mwenye njaa hayaishagi maneno. Na Mungu hapendi maneno mengi. Mungu anataka maneno machache yenye hoja. Kwa hiyo ile hali ya tabia ya kutoridhika na jambo ambalo lilitendea au lilotegemewa kupata, kwa kawaida huwa ni maneno yanayosemwa kichini chini. Kwa mfano mimi baada ya kuja kuniambia, unaenda mpendwa, nikwambie, yaani baba ana ubaguzi. Ngoja tuje tuone. Juzi kagawa mpunga, kaninyima mimi. Hajaja hata kuchukua huo mpunga, hajaja kufuata hayo mahindi, lakini anaanza kumnung'unikia Mwemezi, kamnyima mahindi, kamnyima mpunga. Mimi ndio nagawa mpunga, anayegawaga mpunga ni huyu. Wewe uliwapa mpunga watu. Kuna mtu ananung'unika, alafu kakosa, anasema jamani, huyu Mwemezi ana ubaguzi. Utapona. Mimi kitu chochote nasemaga hapa kinaisha. Mwingine kaja akasema, baba, nguo zimebaki, kiatu je kimebaki, ghafla vimeisha. Atanung'unika huyo kwa sababu amenyimwa. Mimi sijamnyima mtu. Wakati ulipofika wakaja wakuchukua 2 3 4 viatu pea moja pea moja vikaisha basi. Sasa na mimi nimebaki na cha kwangu. Sasa na mimi nikupe hiki na koti yangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usinung'unikie au ukasema kichini chini. Na kanisa ili liweze kuwa na watu wenye baraka, wasiwe wanung'unikaji. Wasiwe. Wakati mwingine tunaweza tukawa tunatoa mapepo, mnafurahia kuona mapepo yanaanguka. Mimi wala. Yaani kuna watu wanafurahia kuona mapepo yanaanguka. Anasema, yaani mapepo yameanguka leo. Wala hamna kitu humo, kinachoanguka ni mapepo kukuzuga tu. Lakini je, watu wamejengwa? Watu wana Mungu ndani yao, watu wana neno la Mungu ndani yao linalowaendesha, linalowaongoza. Watu wana imani kwa Mungu ili aweze kuachilia mbaraka wao. Unakuta ndani ya kanisa watu 100 ndio wana imani, ndio wanaishi kwenye uzima milele. Wengine hawa ni kanyaga twende, wasindikizaji. Kwa nini wasiwe wote 2000 wasiwe wasindikizaji? Kwani Mungu anataka uhudhurie ili ukalie vile viti vinavyokodishwa? Mungu anataka wewe na wewe ushiriki baraka zake. Amen. Ushiriki nini? Baraka. Lengo la kujenga nyumba hii kubwa, watu waje wamuone Mungu kupitia maisha yao mapya wanayoishi.
Ili wawe ushuhuda kwa wengine ambao walikuwa wanawadhihaki. Mwanaume aliyekuacha akikukuta unapiga pamba anasema, jamani, niliacha mwanamke mzuri. Ulikuwa hauko mzuri kwa sababu ulikuwa umekufa. Sasa umekwisha kuwa na Yesu, umekuwa mzuri. Ndio unaanza kuonekana mzuri. Haleluya. Mara nyingi tumeshuhudia watu wengi wakinung'unika na hali ambayo kibinadamu haipendezi. Hata wewe ukiona mtu anakunung'unikia unafurahia. Anasahau mema uliyotenda huko nyuma, ananung'unikia kitu kidogo sana. Hivi kama Mungu angependa ufe, ungekuwepo leo? Lakini Mungu hajapenda ufe, anataka uishi na anajua, anatarajia kwako kutakuwepo na imani itazaa matunda. Utakuwa somo kwa watu wengine, au utakuwa fundisho kwa watu wengine kwa maisha uliyoyapitia na leo ulivyo. Hata ndugu zako wanakushangaa, wanaona muujiza unaotembea. Wewe ni muujiza unaotembea. Kwa nini usimshukuru Mungu kwa ajili ya muujiza unaotembea? Kuna msemo mmoja wa mithali unasema, kilichotarajiwa kikichelewa mioyo ya watu huugua, ndipo watu wanapoanza kunung'unika. Pengine umetarajia kuolewa mwaka jana, mwaka huu umepita, hujaolewa, unaanza, jamani, mimi na mkosi gani? Wewe una mkosi, ni manung'uniko yamezuia. Haya, wenzio wanasimama hapa, unaona wanapumua tu, utafikiri wamekula makambi, wameshiba, wako vizuri. Baadaye wanasimama, jamani, namshukuru Mungu, sasa hivi nanyonyesha. Ningekuwa mimi. Kilichotarajiwa kikichelewa, moyo wako unaugua. Na si kwamba Mungu anataka moyo wako uugue kwa sababu ya kilichotarajiwa kimechelewa. Yeye anataka imani. Manung'uniko yanazaa imani, manung'uniko yanazaa kuangamia, manung'uniko yanazaa kuuawa, kufa. Kataa kunung'unika. Basi ujue unaweza ukazuia ahadi za Mungu zisifike kwako au zisitimie kwako. Unaweza ukaruhusu ghadhabu ya Mungu au Mungu akagairi kutenda yale aliyokusudia kuyatenda kwenye maisha yako. Kwa hivyo kama utakubali kumwambia Mungu agairi ghadhabu yake na aziruhusu ahadi zake zitimie kwako, basi una uhakika kabisa wa kuingia katika uzima wa milele. Tuombe kwanza sehemu hiyo. Omba mwenyewe. Nimesema hivi, mwambie Mungu agairi ghadhabu yake aliyokuwa ameiruhusu juu yako. Uishi maisha ya mateso, aachilie adhabu juu ya maisha yako, na ahadi za Mungu ziweze kutimia au kutimizwa kwako. Mwambie Mungu, omba kwa kumaanisha. Tunataka tutengeneze, tumrejee Mungu, alafu twende tukiri. Baadaye tuombe maombi ya jumla. Kila mtu aombe kivyake hapa alipo, kwa lugha yake, kwa kabila lake, vyovyote vile. Maanake Mungu sio Mswahili, Mungu sio Mzungu. Mungu ametupa kabila zetu, ametupa lugha zetu. Waweza kuomba vyovyote vile unavyofikiria. Omba, mwambie Mungu agairi ghadhabu yake. Mwambie Mungu agairi ghadhabu yake na ruhusu ahadi za Mungu zitimie juu ya maisha yako. Umejicheleweshea muujiza wako, umechelewesha maisha yako kutosonga mbele na kuyaona mafanikio ambayo Mungu aliyakusudia uyafikie. Mungu alikuwa anataka ufikie viwango anavyovitaka, umezuia viwango hivyo usivifikie. Mwambie Mungu aruhusu ahadi zake ziwe juu yako zitimie. Umechelewesha ahadi za Mungu kutimia, umezuia muujiza wako kutimia, umezuia kazi ya Mungu isitende kwako.
Umezuia mapenzi ya Mungu yasitimie juu ya maisha yako kwa sababu ya manung'uniko. Tumemnung'unikia Mungu sisi kama taifa, tumemnung'unikia Mungu sisi kama familia, tumemnung'unikia Mungu sisi kama kanisa. Mtu mmoja mmoja binafsi amemnung'unikia Mungu, amemfanya Mungu aghadhabike, akasirike, aamue kuachilia mabaya, mateso, adhabu, magonjwa hayaishi, majaribu hayaishi, mateso hayaishi, kwa sababu tumemshikia Mungu kinyume. Kama uko tayari Mungu aweze kukurejea kwa sababu umemrejea Mungu, basi Mungu habadiliki, ni yeye yule yule jana, leo na hata milele. Aliyomwahidi mzungu Mwafrika naye atapokea. Hivyo hivyo na kwako itatimia, maana uko tayari kukusudia jambo ili Mungu apate kulithibitisha. Mungu yuko tayari kuthibitisha kwamba wewe ni mtoto wake, unastahili kuishi kwenye zile ahadi zake, na aziruhusu zile baraka zake zije juu yako. Leo ni siku ya matengenezo. Leo ni siku yako ya matengenezo. Tengeneza na Muumba wako. Mambo yako yamechelewa, umejichelewesha mwenyewe. Mambo yako yamekawia, umeyakawiza mwenyewe. Muujiza wako umeuzuia, ni wewe uliyeuzuia muujiza wako. Jioni ya leo mwambie Mungu, Baba, niko tayari kurejea kwako, maana umesema nikikurejea utanijenga, nami nitaachilia zile hazina za fedha, mali nisiweke mchangani, bali wewe nikufanye kuwa hazina ya thamani, ili nitakachokiomba kijibiwe, maombi yangu yajibiwe, na kila nitakachokikusudia kitimie. Bwana, uthibitishe kwamba mimi ni mtoto wako, nitakalolitabiri litimie, nitakalotolea unabii litimie, maana mimi nimekurejea Mungu. Ninaomba jioni ya leo, omba, omba kwa kumaanisha, maana hapa tunafanya agano, Mungu aanze mwanzo mpya na sisi. Yale yaliyoharibika yakatengenezwe upya, wale waliokuacha wakurudie, maana Mungu yuko tayari kukujenga. Kama uko tayari kujengwa, basi tengeneza na Mungu leo. Tengeneza. Mungu wetu ni Mungu wa rehema, Mungu anayetusamehe, Mungu anayetuvumilia. Mwambie Mungu akupe roho ya uvumilivu, akupe moyo wa uvumilivu. Mwambie Mungu akusaidie, akupe tunda la roho la uvumilivu kwenye moyo wako. Umepitia mambo magumu, lakini Mungu amekuepusha nayo, na neno lake linasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo. Kuna mambo mengi yamekuja kwako, lakini Bwana amekuponya kwayo. Kama aliweza kukuponya na majoka ambaye angeweza kung'ata mguu wako, kama amekuponya na radi ambayo ingekupiga ukafa, kama umeweza kuponywa kwenye ajali, Mungu huyo huyo hawezi kubadilika, ataendelea kutenda. Kama ukufa wakati unazaliwa na akaruhusu uzaliwe, kama Mungu ameruhusu uwe na viungo vyako timamu, lakini leo unasikia homa homa, unasikia udhaifu kwenye mwili, unaanza kuchoka na kukata tamaa na kunung'unika. Mwambie Mungu, wewe ni wa thamani kwangu, wewe ni wa thamani kwangu, sitakuacha. Mungu umenikumbuka, ndio maana leo niko hapa na nimesikia ujumbe wa kukataa sala za manung'uniko. Baba, nipe moyo wa uvumilivu, nipe roho ya uvumilivu, nipate kushinda haya manung'uniko yanayosababisha mateso yasipungue kwenye maisha yangu. Mateso mabaya, adhabu zimeendelea kukukalia kwa sababu umesahau. Mwambie Mungu, asante kwa kunikubali mimi mtoto wako, kwa sababu ya mapungufu nilionayo kama mtu, kama mwanadamu, lakini wewe ni Mungu mwaminifu, mkamilifu, tena unatenda.
Ni maneno ya chini chini ya kutokuridhika na kile ambacho nimekisema, nimekinung'unikia, nimekosa uvumilivu. Baba, ninaomba unijenge upya, unitengeneze upya, nifanyike kuwa kiumbe kipya katika maisha mapya, niendelee kuishi katika upya wa uzima, maana mimi ni kipya, chombo kipya, nifinyange upya, nipe akili mpya, nipe moyo mpya, nipe roho mpya, ili ukisema nikusikie, ili ukiniamuru nitende kile ulichoamuru nitende. Baba, sitarudia makosa haya. Asante Mungu kwa kunisamehe. Asante Mungu kwa msamaha wako. Asante Mungu kwa upendo wako. Asante Mungu kwa kuniridhia leo niweze kusikia maneno haya. Kumbe ningepunguziwa umri wa kuishi, uhai wangu ungepunguzwa, hata baraka zangu zingeweza kupotea. Lakini niko tayari kupokea kutoka kwako. Niko tayari kupokea baraka zako. Niko tayari kuishi muujiza wako. Asante Mungu kwa kuwa wewe ni muujiza wangu. Ni katika jina la Yesu, amen. Amen.